Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, katika maisha kuna vitu vingi sana binadamu tunapitia, lakini pia binadamu ni viumbe wa ajabu sana. Ana uwezo wa kumsapoti mtu wa mbali, lakini akashindwa kumsapoti ndugu yake wa karibu, akihofia kwamba akifanikiwa labda huenda akafanikiwa zaidi yake. Lakini ana uwezo wa kumsapoti mtu ambaye hata kesho kutwa hatamsaidia chochote. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo binadamu tulivyo. Lakini pia hata katika upande wa sanaa ya mziki, hata filamu, kuna mashabiki ambao wanahofia wakimsapoti mtu huyu basi huenda atakuwa na maisha mazuri. Yani kwamba binadamu hatupendi maisha ya watu yawe mazuri na vitu kama hizo. Lakini pia katika upande wa mashabiki bana, Mange Kimambi ameonyesha kwamba ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba. Hiyo imemfanya kumsapoti sana Alikiba na kumpinga Diamond. Diamond aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Insta story picha hiyo ambayo unaiona, lakini akaandika ujumbe unaosema hivi: mnapoteza muda mwingi sana kwenye kumchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kwa promoti tukishindana na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa la Tanzania. Diamond alizungumza hivyo sio kwa nia mbaya kwamba watu labda wamsapoti yeye tu na mwisho wa siku awe msanii mkubwa. Hapana, alizungumza kwa upande wa wasanii wote na kusema kwamba hamna haja ya kumsababishia Diamond agombane na Alikiba au Harmonize. Kwa nini watu wasitumie muda huo kuweza kuwapromoti wasanii hawa ili mwisho wa siku waende mbali zaidi zaidi? Lakini inaonekana kwa upande wa Mange Kimambi bana, alichukulia swala hili tofauti kabisa, ambapo aliweza kuchukua posti hiyo Diamond na kuposti kwenye IG yake na kuandika hivi. Mange Kimambi akaandika ujumbe ambao unasema, acha unafiki we dogo, watu tulikuwa tunasupport Ndombolo bila kumshambulia mtu, wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga, akimaanisha kwamba watu walikuwa wanamsupport Alikiba na ngoma yake ambayo inaitwa Ndombolo, lakini watu wa Diamond wakaanza kuleta kiki za kijinga na vitu kama hizo, akimaanisha kwamba Diamond alivyoona kwamba Alikiba akaachia ngoma naye akaachia ngoma ili mwisho wa siku amshushe Alikiba na vitu kama hizo. Anasema ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me, kuwa Kiba akitoa big hit jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yoyote ile ndo vita za matimu zinaanza na biti la Kiba unazidi kupaa, na mziki wa Kiba unazidi kupaa na vitu kama hizo. Anasema mimi dada yako always nakupenda, yani nakupenda sana na nimekuwa nikutetea mno, na usijitie huoni unavyogombana na East nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate. Yani kwamba Diamond ameshindwa kuacha mwenzio apate na akaachia ngoma. Anasema ilibidi ujue uvuruge, ilibidi ujue kwamba kwanza ulianza kujiposti na demu wako, ikabuma, ukaja ya gari ukamleta Vani na Paula naye ikabuma. Sasa nyimbo mpya yenyewe imebuma. Jifunze kupenda mafanikio ya wenzio bila, pia ujifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu, lakini Tanzania imekuwa ni tofauti kabisa. Ni wewe tu na Kiba mnafanya vizuri kushinda wasanii wengi. Kuna wasanii wengi sana zaidi ya 20 na zaidi ambao wanafanya vizuri, lakini nyinyi wawili tu ndio ambao mnafahamika kimziki. Mimi dada yako nakupenda mno, na sometimes huwa nataka uonyeshe watu, ndo maana sikuongei kitu cha kukusumbua. Ulivyoleta gari ya kwanza nilikuwa kimya kama sipo, hata hii ya pili ni angekuwa kimya kama sipo, ningetulia na nisingetia neno, ningeacha kuwachafua vilivyo, ndo ustaa huo. Ila umeudhi tu kutaka kumharibia mwenzio vile nyimbo yake inafanya vizuri, ungetulia tu, sisi tumalize Ndombolo kwa amani, alafu ndo wakomeshe na gari lao, wala dada yako nisingeleta neno hata siku moja. Bwana, hao maneno alizungumza Mange Kimambi kuonyesha kwamba hakufurahia kuona kwamba mzee mzima Diamond anaachia nyimbo kwa kipindi hiki ambapo tunafahamu Alikiba na nyimbo yake inaitwa Ndombolo, bila kusahau nyingine ameachia kuna Rude Boy nyimbo ambayo inaitwa Salute, ambapo aliachia siku kama mbili zilizopita.
Ngoma hiyo ambayo ameiachia kwa mara ya pili pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, lakini pia Ndombolo ni moja kati ya ngoma ambazo hata TikTok zina trend worldwide, ngoma ambayo ni kali kinomanoma, na Mange Kimambi alimsupport sana mzee mzima Alikiba katika ngoma hiyo mpya, lakini ikaonekana kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Watu wanasema kwamba Diamond amekuwa akimshusha mwenzake kimziki, akiona anaachia ngoma naye anakuja anaachia au anafanya kitu fulani hivi cha kutrend ili mwisho siku mambo yaende tofauti na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi tunafahamu kwa sasa mzee mzima Diamond yuko kule Marekani akiwa tayari kuna wasanii wengine pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanahusika na mziki, na hiyo ni kwa sababu ya ugawaji wa tunzo ambao utatokea siku ya Jumapili, na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi. Na naimani story hiyo nimekupatia hapo mwanzo katika video iliyopita kwamba Diamond tayari yuko kule Marekani na watu baadhi ambao wamemsupport Zari the Boss Lady, lakini pia Babu Tale, Bi Sandra, Uncle Shamte na watu wengi ambao ni Watanzania na wasio wa Tanzania pia wamekuwa wakimsupport sana mzee mzima Diamond katika tunzo hizi za BET ambazo kila mmoja amekuwa akitamani sana kuona kwamba Nasib anashinda tunzo hiyo ya BET, ambapo kwa upande wake katika kipengele ambacho anacho anashindana na wasanii wakubwa sana barani Afrika akiwepo Wizkid, wakina Burna Boy na wengine wengi wakubwa ambao wanafanya vizuri katika game. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti na kumwandikia ujumbe mrefu mzee mzima Diamond kuhusiana na kumshusha mwenzake kimziki au kuwashusha wasanii wengine, ikionekana kwamba yeye ndio tu anatakiwa awe mkubwa katika game, Mange Kimambi amechezea maneno makali sana kutoka kwa Zari the Boss Lady, na hiyo ni baada ya Zari the Boss Lady kuona ujumbe ambao aliposti Mange Kimambi. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kumuita Mange Kimambi kwamba ni paka la baa, na baada tu ya kuweza kuposti ujumbe ambao Mange Kimambi alimposti Diamond na kuweza kuandika ujumbe mrefu kiasi hicho, Zari the Boss Lady hakuweza kukaa kimya, badala yake aliweza kuandika na kusema kwamba leo paka la baa limeongea uchafu, kwa maana kwamba leo Mange Kimambi hajaongea kitu ambacho ni point hata siku moja, kwa sababu katika maisha kila mmoja anatamani afike pale ambapo anahitajika kufika. Kila mmoja anatamani afike pale ambapo anahitajika kufika. Kwanza kabisa kwa Tanzania kuna wasanii wengi wakubwa sana, lakini wengi huwa hawafanyi juhudi kama jinsi ambavyo wanalifanya mzee mzima Diamond za kutaka kufika kimataifa zaidi. Kwa hivyo hiyo imewafanya watu wengi kutokuwa kubwa kama jinsi ambavyo ilivyo Diamond. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mkubwa sana, lakini pia Ali Kiba ni mkubwa, kina Rayvanny ni wakubwa sana, kwa sababu wana juhudi kubwa sana za kutafuta mziki na kufanya mziki uende mbali zaidi. Kwa hivyo katika hili pia wengi wanasema kwamba Mange Kimambi amekosea kwa kusema kwamba mzee mzima Diamond hahitaji watu wafanikiwe kama jinsi ambavyo alivyofanikiwa kwa sasa, kwa sababu wanasema kwamba mara ananunua gari, mara anaonyesha mrembo mpya, mara hivi na hivi. Hiyo ni nini ambacho anakionyesha? Wengi wanamaanisha kwamba Diamond anafanya kiki ili mwisho wa siku mziki wa Kiba usiende au mziki wa Harmonize usiende. Lakini kwa upande wa Diamond, yeye ni maisha yake na ni kitu ambacho anakifanya kwa wakati wake na sio kwa sababu fulani kaachia ngoma na vitu kama hizo. Na ndio maana hata Diamond aliwahi kuzungumza na kusema kwamba siku zote anatamani kuona kwamba mziki wa Bongo unaenda kimataifa zaidi, na ndio maana akaweza kuposti na kuandika kwamba watu wanapoteza muda mrefu sana kumgombanisha Diamond na wasanii wengine, badala ya kuwasupport wasanii hawa ili mwisho wa siku akapambane na wasanii wengine wa mataifa mengine, akimaanisha kwamba jinsi ambavyo watu wanamgombanisha Diamond na wasanii wengine hapa Tanzania, hiyo inafanya wasanii wengine hapa Tanzania wasiende mbali zaidi kama jinsi ambavyo walivyo Diamond. Kwa hivyo watu labda waache kumgombanisha Diamond na wasanii wengine, hapo ndipo labda wasanii wataenda mbali zaidi kimziki na vitu kama hizo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.